Mliona kwa TV jana? Tangu wanitoe kwa kiti, ile pombe yote mbaya ya kuua watu, rais aliagiza iletwe hapa kwa mlima, ndio imalize vijana wetu. Machifu wameambiwa muachane na hiyo pombe, wacha hii watu wakunywe wakufe. Polisi wameambiwa muachane naye, wacha hii watu wakunywe wakufe, ati ndio idadi yetu ya wapiga kura ipungue. Mimi nasema Mungu yule uko uhai hata kubali hii jamii yetu iishe kwa sababu ya pombe. Ani ya pombe. Mimi nikiwa naibu wa rais nilipigana na pombe na dawa za kulevya. Kweli ama uongo? Ilipungua haikupungua? Then along the way tukakuwa na shida sana na rais wetu juu ya hiyo. Na tulikuwa na makampuni karibu 56 zilikuwa zinatengeneza ile pombe ya kuua watu. Hizo mafactory yote nikafunga, tukawacha mbili, tukiwa na kamati ambayo nilisimamia. Na baada ya sisi kufunga hizo factories na kukaza machiefs na police, pombe ikapungua. Vijana wakaanza kurudi nyumbani, wakaanza kuoga, hata wasichana wetu wakaanza kupata watoto. Na tukaanza kuona dalili inarudi, hasa hapa kwa Mlima Kenya, Nakuru, Laikipia, Nyandarua, pahali tulikuwa tumewezwa sana na hii pombe haramu. Ndio PS wa Internal Security akaambiwa na rais kwenda fungua hizo makampuni. Na makampuni zisipofunguliwa zikaambiwa sisipeleke hiyo pombe pahali ingine, silete hapa kwa Mlima Kenya. Na ndio mimi nikakuwa na shida sana na rais, na nikamwambia tukiwa Nyandarua, nikamwambia unakosea watu wa Kenya, hawa watoto wetu kufungulia hao pombe iwaue ni makosa. Hiyo pombe ilifunguliwa hizo companies mpaka wa leo haiuzwi Rift Valley, haiuzwi anywhere else. Pombe ile yote sumu inaletwa katika mlima. Jana pale Bahati hapa Nakuru kumekufa watu tatu. Si mliona kwa TV jana? Tangu wanitoe kwa kiti, ile pombe yote mbaya ya kuua watu, rais aliagiza iletwe hapa kwa mlima, ndio imalize vijana wetu. Machifu wameambiwa muachane na hiyo pombe, wacha hii watu wakunywe wakufe. Polisi wameambiwa muachane naye, wacha hii watu wakunywe wakufe, ati ndio idadi yetu ya wapiga kura ipungue. Mimi nasema Mungu yule uko uhai hata kubali hii jamii yetu iishe kwa sababu ya pombe. And it is immoral, it is unacceptable to target a community for destruction and extinction through the sale of poison to them. It is very clear that it is possible kumaliza hiyo pombe kwa sababu nilikuwa nimemaliza. Huyu PS wa Internal Security amepatiwa amri, pombe yote baya iletwe hapa kwa vijana wetu. So jana wamekufa watu watatu Bahati, wamekufa wengine Kirinyaga, wamekufa wengine Embu, lakini ni sawa tu. Oguo ngatha ya mutungatiri wauga wera mutungatiri athiũrũrũka athiĩ Karen ahunjie nĩ waga gũko katigwo amwĩra onawe we urauga njohi ĩrĩa njũru yenderio ciana citũ nĩgetha ikue no ũgakata nĩ agatukora kana ndagatukora. Hiyo kitu inatuhuzunisha sana sana. And everybody, the church was happy, women were happy, our young people were happy. Hii pombe tulikuwa tumemalizana naye na vijana wetu wamerudi uhai. Sasa kwa sababu ya kuchukia sisi kama jamii, umeagiza watoto wetu wamalizike, lakini Mungu hawezi kubali. Nyũmba ĩno itũ nĩ ya Ngai, nĩ atwendete na ndĩgũthira.
Ngai ũrĩa wĩ matu-inĩ ndangĩreka nyũmba ĩno itũ ĩthire. Sisi mchungaji, umesema mimi ni mtu truthful. Mimi.